Unakuja nyumbani kwangu na kunipiga. Unapata wapi nguvu na ujasiri wa kuweza kunipiga? Eti nilikulea mwenyewe, nilikutoa katika kinyesi, nikakuleta nyumbani kwangu, sehemu ambapo hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kukupeleka. Takataka mkubwa wewe! Leo unakuja kuninyoshea mkono wako na kunipiga eh? Adabu yako iko wapi? Una nini ambacho kinakusibu uje unipige nyumbani kwangu? Tena wakati mwingine usije ukajaribu wewe punda maji, nitakuua.
Unadhani naogopa vitisho vyako Mangre? Unafikiri naogopa? Eti kwa sababu ulinilea? Ungeniacha katika hizo vumbi, matope na hata ungeniacha katika moto, lakini kuliko maumivu ambayo umenisababishia. Uliwezaje kumteka Miriam wakati uliona wakati wote mimi nikiwa nahangaika ili Miriam aweze kupona? Ulifikiri kwamba sitozijua siri zako za wewe kumteka Miriam? Sasa kwa taarifa yako, nimejua kila kitu. Jela ndiyo sehemu pekee inayokusubiri wewe.
Huyo anayekudanganya mwambie aendelee kukudanganya, na huyo takataka Miriam mwambie aendelee kudanganya kile anachotaka kudanganya. Lakini mimi sio mjinga. Una vithibitisho vyovyote vya kwamba mimi nilimteka Miriam? Mimi nikateka kimtu kinachojifia, nipeleke wapi? Hiyo takataka nabeba napeleka wapi? Mtu mwenyewe ni marehemu tayari, nimpeleke wapi? Unajua, unapoongea ujue unaongea na mtu ambaye saikolojia yake imeenda mbali zaidi.
Nina vithibitisho, unataka kujua? Ngoja nikwambie. Nina vithibitisho vyote vya kwamba wewe ndiye uliyemteka Miriam, lakini pia yule rafiki yako ambaye alikuwa ni wa thamani kwako. Ulifanyaje ili uweze kupata mali kwake? Ulimwekea sumu ambayo iliweza kumuua taratibu. Unajua huyo rafiki yako alikuwa ni nani? Ni mama yake na Ethan. Miriam alikuwa analijua hilo, na uliweza kumnyamazisha kwa kumwajiri kwako, lakini haikutosha. Ulimnyanyasa, badala ungemtunza vizuri. Sasa ngoja nikwambie, mimi sio kama Miriam ambaye ningeweza kuficha siri kwa muda mrefu hivyo. Jela inakuita. Get prepared. Naona umepata bosi mpya, umeanza kung'aa. He, umeanza kung'aa na kutusahau sisi kama pia ni mabosi zako. Agata, usisahau, usisahau ulikotoka, kwa sababu utakuja kuumbuka. Huyu bosi hana muda mrefu hapa, nikwambie. Hana utaalamu wowote, mambo yatamshinda, kampuni ataiona chungu hii. Na unajua ni nini kitakachotokea? Atapoteza kazi, na kisha baada ya hapo ni nini ambacho kitakachotokea? Ni kwamba na wewe Agata utakuwepo tu, upo upo, huna mahali pa kwenda.
Hivi wewe una matatizo gani? Ni kitu gani ambacho unakitaka hasa? Najua swala lako la watu kuwa na amani huko ofisini, wewe sio chaguo lako. Kila wakati umechagua vita, na mimi sio mmoja wa watu ambao wanachagua vita katika ofisi za watu. Nimekuja hapa kwa lengo la kutafuta kazi. Bosi yoyote atakayekuja mbele ya macho yangu, mimi nitampokea na kufanya naye kazi. Wewe unataka nifanyeje? Niache kazi nikafe na njaa? Wewe kama unatafuta umbea, mimi sio sehemu ya kuweza kukupatia umbea. Samahani sana.
Hebu mtizame, mtizame sura yake. Hivi Agata wewe, hata hujawahi kung'aa tokea uwepo hapa kwenye hiyo ofisi. Haijalishi unafanya kazi na bosi gani, unajua nakuonea huruma, wanakutumia na kukuchakaza bila kuwa na kitu chochote, halafu unataka kujiona mjanja. He jamani, dunia, hebu simama nishuke. Mambo ninayoyashuhudia ni magumu. He, ngoja nikwambie, nisije nikawa bosi ukategemea nitakuweka hapo kwenye hiyo nafasi. Nitakufukuza kama takataka.
Naomi, mimi naona tu anguko lako linakuja, kwa sababu ubosi hauwezi kuupata. Hakuna mtu ambaye atakupatia ubosi tena. Najua Maki alikuwa anakupa ubosi kwa sababu wewe na Maki mlikuwa mna kitu, lakini umeshaona maisha yako yatakavyokuwa magumu. Badala ya kukaa na kujifikiria wewe, umekaa na kuanza kumsumbua Agata eti kwa sababu niko karibu na Emily. Emily ni mwanamke ambaye anajithamini, anaijua thamani yake na anajua kujitetea. Unafikiri kile kiti amekaa kwa bahati mbaya? Hey. Pole bosi, endelea kuwa unasubiria kuwa bosi. Ryan, Nimekuita katika kikao hichi kwa sababu nataka nifanye mabadiliko kidogo. Unajua hii kampuni ya designing, fashion na nini, naona kama mke wangu anaiweza vizuri, na kwa sababu ni kitu ambacho amespecialize huko. Kwa hiyo naona yeye anaweza kuifanya hii kazi vizuri, na idea ambazo ananipatia naona ni idea ambazo ni nzuri. Kwa hiyo nilitaka nifanye kitu kimoja, nibadilishe sekta. Wewe nikupeleke ukawe mkurugenzi wa logistic kule na vitu vingine ambavyo vinavyoendelea, alafu yeye ni mwache awe mkurugenzi katika hii kampuni. Kwa kweli sio jambo baya, na ukizingatia kwamba kwa sasa hivi umri wangu umeshakwenda na logistic ndio mambo yangu. Kwa hiyo utakaponipeleka katika logistic utakuwa kwa kweli kidogo hata mimi mwenyewe umenitoa katika hizi stress. Sisemi kwamba hapa nilipokuwa nakaa palikuwa pana stress, lakini ilikuwepo changamoto mbili tatu, kwa sababu lazima papatikane kijana ambaye kidogo anauelewa na anaenda na science na teknolojia kuangalia mitindo nini, ili kampuni iweze kukua. Na mimi kwa umri wangu tayari ulishanitupa mkono. Alafu pia Ryan, nilikuwa nimefikiria kile kitu ambacho ulikuwa umeniambia kwamba cha kuhusu kuongea na wafanyakazi wote, na nikaona ni jambo la busara kabisa, kwa sababu itanisaidia mimi kuweza kujua changamoto ambazo wanazopitia na nijue ni sehemu gani ambapo niweze kuboresha zaidi ili kampuni zetu ziweze kuendelea mbele kama ulivyoniambia. Kwa hiyo nimelifikiria kwa makini sana na natarajia kulifanya siku za karibuni kuweza kuweka mambo sawa. Kwa kweli ni jambo zuri sana na nadhani kabisa utapata kuwasikia wafanyakazi wenyewe wakiwa wanazungumza. Iwapo kutakuwa na changamoto zozote utapata kuzisikia. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri kuliko kukaa nyuma yetu kila wakati na sisi kuletewa changamoto ambazo wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kufanya utatuzi, na tunapozifikisha kwako, basi yawezekana tukawa tume labda jazia maneno kidogo ama kupunguza maneno kidogo, lakini unapoyasikia mwenyewe utajua sasa uzito uko wapi. Ni kweli, lakini mimi pia nashukuru kwa sababu mlisimamia hii kampuni, mlisimamia vizuri kama mimi mwenyewe yani. Kwa hiyo nawaamini hata kile ambacho mlichokuwa mnakifanya nakiamini pia, lakini nimeona ni wakati sasa wa wao kuweza kujua bosi wao ama mwenye kampuni ni nani, ili iwapo basi hata kama kuna tatizo limetokea kama lile lililotokea la Mark, inakuwa ni rahisi wasipopata usaidizi ngazi ya chini, mimi naweza nikalitatua. Nasi tunashukuru kwa sababu umekuwa ni bosi ambaye anasikiliza wafanyakazi wake. Kwa hiyo hicho tu kimetupa nguvu sisi. Hali imezidi kuwa mbaya katika ile kampuni, na kwa kweli naona huku tunakoendelea ile kampuni nitaifunga, kwa sababu mambo yamezidi kuwa magumu, na kila ninapotazama mbele, kesho sioni itakavyokuwa. Naona tu mambo yamejalia yamekuwa magumu zaidi ya yalivyokuwa. Kwa hiyo sijui, nimejaribu kukopa mikopo ili niweze kuinyanyua tena, lakini naona kila mahali nakwama, na kwa kweli sijui ni nani atakayenisaidia.
Mungu wangu, hebu usiniambie hili. Hili ni nini jamani nasikia? Sasa hivi kampuni inaanguka. Imewezaje kuanguka sasa hivi jamani? Unaona Jonas, nilikuwa nakwambiaje mume wangu? Muweke mtoto wetu Carlos, atakuwepo na uchungu. Umeenda kuweka watu ambao hawana uchungu hata na ile kampuni. Wamejaribu kuimong'onya kuimong'onya, ndo sasa imebaki hivi. Tunafanya nini sasa? Nini hiki sasa? Eh? Ni bora uhakikishe unapata mkopo, kwa sababu usipopata, mimi siko tayari kampuni kufa. Niliwekeza pesa nyingi sana.
Hakuna mtu yoyote ambaye alikula hiyo pesa, hata mmoja. Unatakiwa uelewe hilo. Kila mtu alifanya kazi vile ambavyo alivyotakiwa kufanya. Kwa hiyo wacha hivyo visingizio vya kwamba alikula pesa kikaenda kikashu. Hakuna hata mmoja aliyefanya hivyo. Lakini pia nikwambie mke wangu, kuliko kulaumu, wewe ulikuwa na nguvu ya kuja na kukaa pale ofisini ukaona namna ambavyo operations zinavyokwenda, lakini hukuwa na hiyo nguvu wala hukuja. Aliyeweza kunisaidia ni Ethan peke yake. Angalau kidogo alikuwa anajua kampuni inaendaje, inatakiwa ifanyaje, na anajua management. Lakini wewe ulikuja kufanya nini? Kumvuruga na kumwondoa.
Hivi Jonas, huwezi kuzungumza kitu chochote bila kumweka Ethan hapa.
Ina maana Ethan yeye alikuwa anajua vitu vingi kukuliko wewe. Sasa kwa nini wewe hukupambana kuweza kuvijua? Mpaka kampuni imefikia hatua unataka kuifunga, halafu sisi tutaishije? Hebu niambie tutaishije? Mimi sijazoea maisha ya shida. Tambua mimi nimezoea maisha ya starehe. Leo nataka kwenda Dubai, kesho nikaenda sijui Paris, kesho kutwa nikaenda. Hapana, sitaki kusikia hilo.
Wewe unachokiwaza hata hakina msingi, kwa sababu vitu unavyoviwaza na vitu ninavyokuambia ni vitu viwili tofauti. Mimi nazungumzia kampuni, wewe unazungumzia starehe. Unajua, yani wakati mwingine watu wanasema pata mwanamke mwenye akili. Sikatai uliwekeza pesa nyingi, lakini hizo pesa hata wewe umeshiriki kuweza kuzila. Ulikuwa unachukua pesa unasafiri huku unaenda na marafiki zako kule, ni pesa ilikuwa inatoka mfukoni kwa nani? Si katika hiyo hiyo kampuni.
Sasa umeona uanza kunibebesha mizigo na mimi, si ndivyo? Mimi sitaki, pesa yangu mtalipa.
Mbona umeingia ndani mapema sana leo? Mi nilijua nitakukuta pale, labda unakaa unaangalia movie unasubiri nirudi. Mke wangu, sio kwamba nilitaka nichelewe. Usinune kwa sababu nimechelewa. Nilikuwa na majukumu kidogo ambayo nilikuwa lazima niyatekeleze. Halafu pia nina habari njema kwako. Kuna mambo ambayo nimeenda kuyafanya leo ambayo yatakuwa ni faida kwangu mimi pia na wewe. Sasa napata wakati mgumu nikikukuta umekaa hivi kwa majonzi, umekaa ndani wakati mambo yanaenda vizuri. Ni nini tena?
Ethan, unafikiri hata ni wewe? Ethan, nimekaa hapa. Nilikuwa nakusubiri uje nyumbani muda wote niweze kukueleza. Hivi unajua ni nini kilimpata Miriam? Unajua ni nani ambaye aliyemteka Miriam? Yaani huwezi kuamini.
Ni nani? Miriam ameweza kuongea? Ase, ni jambo la kumshukuru Mungu hili.
Ndiyo, ameweza kuongea na amenielezea stori nyingi sana. Sasa hivi ndo nimeelewa kwa nini sasa wale watekaji walitaka kumteka na walitaka kumuua. Ni kwa sababu Miriam amebeba siri nyingi. Anajua siri nyingi Ethan za yule Mangre. Mangre ndo chanzo cha yeye kuja kumteka Miriam, kwa sababu Miriam anajua kwamba mama yako aliwekewa sumu na kina Mangre.
Eti umesema nini? Mama yangu mzazi, yale mateso aliyokuwa anateseka pale hospitali, Mangre alimwekea sumu. Mangre ni lazima alipie kwa maovu yote ambayo aliyoyatenda. Ni kwa sababu gani alimwekea mama yangu sumu wakati mama yangu alikuwa anawasaidia yeye na Vanessa, walikuwa ni marafiki zake wakufa na kuzikana? Ilikuwaje? Hebu nielezee nipate kuelewa, ili nijue ni wapi pa kuanzia. Mangre nitammaliza.
Punguza hasira Ethan. Ni kweli Mangre ndio chanzo cha mama yako kuweza kuaga dunia, lakini hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya zile pesa alizowapatia. Baada ya mamako kuwa anaumwa pale hospitali, waliogopa kwamba iwapo akipona anaweza kuzichukua pesa zake, na wao walitaka kuendeleza mambo yao. Kwa hiyo Mangre akaamua kumwekea sumu ili afe taratibu, na ndipo alipozidiwa na kufa. Lakini pia Mangre aliweza kumuua daktari mwingine ambaye alikuwa anamhudumia mama yako ili kupoteza ushahidi, kwa sababu yule daktari alimgundua Mangre.
Nahisi kuchanganyikiwa. Huyu Mangre huyu ni lazima alipie.